Mashirika ya kutetea haki za binadamu yametangaza mpango wa kufanya maandamano katika majengo ya bunge ya Kenya na ubalozi wa Uganda kutaka serikali ya taifa hilo imwachilie huru Dkt. Kizza Besigye na wafungwa wengine wa kisiasa. Katika taarifa ya pamoja, mashirika hayo yameeleza wasiwasi kuhusu afya ya Besigye, familia yake ikisema kwamba hali yake ni dhaifu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ben Kirui, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewalaumu raia wa nchi hiyo kwa kuzingatia kile alichokitaja kama suala lisilokuwa la umuhimu la kukamatwa kwa Dkt. Besigye.
Kukamatwa na kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani wa Uganda Daktari Kizza Besigye kunaendelea kuzua shutuma kali. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutoka kanda ya Afrika Mashariki yakiungana kutaka aachiliwe mara moja. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, wanaharakati kutoka Uganda, Kenya na Tanzania walishutumu utekaji nyara na kusafirishwa kwa Besigye pamoja na Haji Obeid Lutale kutoka Nairobi, wakitaja kitendo hicho kuwa ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za haki za binadamu.
Nasema kwamba kesi ambazo zinaendelea za Daktari Kizza Besigye, Haji Obeid Lutale na Eron Kiiza ni kesi ambazo hazifuati sheria.
We call on the Ugandan authorities to immediately release Kizza Besigye, Haj Obeid Lutale, Eron Kiiza, and others who are unlawfully detained.
Afya ya Daktari Besigye imezorota kwa kasi kutokana na kukataa kula na kunywa kupinga kuzuiliwa kwake. Familia yake imeeleza wasiwasi mkubwa kuhusu hali yake ya afya. Siku ya Jumatatu alihamishwa hadi hospitali moja jijini Kampala baada ya kuonyesha dalili za udhaifu mkubwa na matatizo ya kupumua.
We fear that this sudden change signals a severe decline in his condition.
The medical union has spoken out and given a scientific medical analysis of Dr. Besigye's health, which is in serious jeopardy.
Kutokana na kuzuiliwa kwake, mashirika ya kutetea haki za binadamu yametishia kufanya maandamano yakiwemo kulizingira bunge la Kenya na ubalozi wa Uganda, wakitaka kuachiliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa.
That, yeah, it is only one doctor that is being detained, and this can happen to any professional. We must come out strongly. We are asking Medical Association, we are asking PSK, we are asking Uganda Medical Association, we are asking all the unions and all the bodies that the time to speak is now.
I would like to implore for the East Africans and the citizens in particular to understand that we need to unite against such abductions. Because leaders have to understand to be critical, to be a political opposition member is not a crime.
Jumuiya ya Madola kupitia katibu mkuu wake Patricia Scotland pia imetoa wito kwa serikali ya Uganda kumwachilia Besigye mara moja na kuhakikisha anapata matibabu bora. Katika taarifa yake, Scotland alielezea masikitiko makubwa kuhusu kuzuiliwa kwa muda mrefu kwa Daktari Besigye, Haji Obeid Lutale na wakili Eron Kiiza, akisema kuwa hatua hiyo inakiuka uamuzi wa mahakama ya juu ya Uganda wa tarehe 31 Januari mwaka huu. Wakati huo huo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni katika taarifa ndefu aliyoandika kwenye mtandao wa X amepuuza malalamishi ya umma akiwashutumu raia wa Uganda kwa kuangazia sana swala la Besigye ambalo amelitaja kuwa halina umuhimu.
You didn't respond to the point.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na